Wanahabari, baada ya mapitio ya malengo ya uzalishaji kwa msimu wa mwaka 2019, tulitarajia kuwa hali ya hewa itaruhusu viwanda vyetu kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa ili kufikia lengo hilo. Kwa bahati mbaya, mvua zimeendelea kunyesha na kusababisha mashamba mengi kuwa na kujaa maji na kushindwa kufanya kazi, uharibifu wa miundombinu na barabara mashambani, madaraja yameharibika katika baadhi ya maeneo kama kule Kilombero. Kwa hiyo hivyo viwanda vimeshindwa kabisa kuweza kuzalisha. Sasa nini kimetokea? Kutokana na hali hiyo, hadi viwanda vinasimamisha uzalishaji kwa msimu wa mwaka 2019. Kwa sasa hivi viwanda karibu vyote vikubwa vimesimamisha uzalishaji, kasoro kiwanda kimoja tu nacho ndio ngarau kinaendelea kuzalisha kwa kiwango kidogo ambacho ni Kagera Sugar, lakini vingine vyote vimesimamisha uzalishaji kutokana na hizo changamoto ambazo nimezisema hapo awali. Sasa viwanda vyetu ambavyo vimezalisha, labda kwa takwimu naweza nikazisema kidogo hapa kwamba ukichukua kwa mfano kiwanda chetu cha Kilombero, malengo yalikuwa ni kuzalisha tani 120,183, lakini wao wamezalisha tani 103,122. Kwa hiyo wako asilimia 85.8. Lakini TPC walipanga kuzalisha tani 90,815, wao wamezalisha tani 88,968, na hivyo wamefikia asilimia 98 ya lengo lao. Kagera Sugar walipanga kuzalisha tani 95,000, lakini wamezalisha tani 79,403, sawa na asilimia 83.6. Mtibwa Sugar walipanga kuzalisha tani 33,513, wamezalisha tani 20,705, sawa na asilimia 61.8. Manyara Sugar wao walipanga kuzalisha tani 3,785, lakini wamevuka malengo na wameweza kuzalisha tani 6,750, na hivyo kuvuka malengo kufikia asilimia 116.7. Kwa hiyo utaona sasa katika malengo hayo ya uzalishaji wetu, kiasi ambacho kimezalishwa hapa nchini kimefikia tani 298,945 badala ya 345,000. Sasa tutakapokuwa tunafunga kufikia pale Juni, uhakika ni kwamba hatutaweza huenda kuvuka hayo malengo. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna upungufu mkubwa, na huo upungufu ndio pengine umesababisha hata baadhi ya maeneo bei kuwa tofauti. Kutokana na hali halisi ya uzalishaji wa ndani wa sukari kuwa pungufu ukilinganisha na malengo ya uzalishaji, serikali ilifanya makadirio ya kiasi cha sukari cha kuziba pengo ya uzalishaji, yani ile tunaita gap sugar, na kutoa vibali kwa wazalishaji ili kuweza kuingiza sukari hapa nchini kwa ajili ya kukidhi mahitaji yetu. Hadi hivi sasa tunazungumza nanyi, sukari iliyoagizwa kuja kuziba pengo la uzalishaji ni takribani, ambayo imeshafika mpaka sasa hivi tumeagiza tani 40,000 kwa ajili ya kufidia upungufu huo, lakini ambayo tayari imeshafika na imeshashushwa ni tani 10,710. Hii tayari imeshapatikana na imeingia. Lakini tunategemea tarehe 24 mwezi huu ambao nafikiri ni kesho na tarehe 28 na tarehe 30 kuna sukari nyingine ambayo itaingia hapa nchini, na tunatarajia kupokea jumla ya tani 13,500 za sukari ya kuziba pengo, na tutaendelea kupokea kiasi kingine cha sukari mwanzoni mwa mwezi Mei mwaka 2020. Kiasi chote cha sukari kilichopo nchini na kinachoendelea kupokelewa kitatosheleza kabisa mahitaji ya sukari hapa nchini. Kwa hiyo kwa taarifa hii tunaomba kuambia Watanzania wote na umma kwa ujumla kwamba wawe watulivu na bei ya sukari itashuka na itasimamiwa ipasavyo, kwa sababu sukari tunayo ya kutosha. Sasa naomba nizungumzie kidogo sana juu ya swala la upandaji holela wa bei ya sukari. Pamoja na kazi nzuri ambayo imekuwa inafanywa na serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumejitokeza na tabia ya baadhi ya wafanyabiashara kutokuwa waaminifu na hivyo kupandisha bei ya sukari pasipo kuzingatia taratibu zilizopo. Wafanyabiashara hao walidhani kuwa kutokana na viwanda kushindwa kuzalisha sukari ya kutosha na uwepo wa ugonjwa wa homa ya mapafu wa COVID-19, sukari ya kuziba pengo isingeweza kupatikana kwa urahisi. Kwa hiyo wakaanza kuficha sukari na hivyo wakaiweka kwenye baadhi ya magara, na wengine wakaanza kupandisha bei kiholela holela. Kwa hiyo ndugu wanahabari, Tunapenda kuwatangazia wafanyabiashara hao wote hapa nchini wenye tabia hizo za kupandisha bei kiholela waache mara moja. Serikali haipo tayari kuona wananchi wake wanaumia kwa manufaa ya watu wachache. Serikali itachukua hatua kali za kisheria kwa mfanyabiashara yoyote ambaye atabainika kujihusisha kwa kuuza sukari bei ya juu kuliko bei za kawaida za soko zinazotakiwa kuwepo. Kwa hili naomba liwe vizuri kabisa, na tumejipanga kikamilifu kuhakikisha tunachukua hatua. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye atakiuka maagizo yetu na atajitaka kujinufaisha yeye kuliko kuwahudumia wananchi, tutachukua hatua kali. Upangaji wa bei. Kwa hiyo tumeamua kutokana na hali hii ambayo inaendelea kuwepo, tumeamua kuwa na bei elekezi. Kwa mujibu wa sheria ya sukari namba 26 ya mwaka 2001 kepu 251 chini ya kifungu namba 11A inampa mamlaka waziri mwenye dhamana ya kilimo kutangaza bei ya ukomo wa juu ya sukari. Kwa hiyo basi tunatakiwa tutangaze bei ya ukomo wa juu. Maana yake nini? Maana yake kwa mujibu wa sheria hiyo, tukiona bei zinazoendelea sokoni sio za kawaida, tunawajibika kutangaza bei za juu kabisa ambazo wafanyabiashara hawataki kuzidi. Kwa hiyo ndugu wanahabari, kutokana na hivyo basi na kutokana na changamoto za wafanyabiashara kupandisha kiholela bei ya sukari hapa nchini, serikali tumeamua kuutangazia umma wa Tanzania bei ya kikomo ya sukari katika mikoa yote hapa nchini. Bei hizo za kikomo zinalenga kukabiliana na changamoto ya kupanda kiholela kwa bei ya sukari nchini, ambapo kwa sasa imefikia wastani katika baadhi ya maeneo tumeona imefikia shilingi 4,000, kuna sehemu zingine 4,500 kwa kilo. Hiyo haikubaliki. Bei hii kikomo ya sukari imepangwa kwa kuzingatia gharama zote za uagizaji wa sukari ya kuziba pengo zinazotumiwa na wazalishaji wa kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Hivyo basi, kwa niaba ya serikali tunapenda kutangazia umma wa Watanzania kuwa bei ya sukari ya rejareja katika mikoa yote nchini itakuwa kama ifuatavyo. Na naomba niliweke vizuri. Bei nitakazozitangaza hapa ni bei za rejareja ambazo zinatakiwa mkulima anunue kule chini. Mwananchi wa kawaida, nimezoea wakulima, mwananchi wa kawaida mlaji anatakiwa anunue kwa bei hiyo. Yaani bei hii haitakiwi izidi. Maana yake huu ndio ukomo wa juu. Kwa hiyo ina maana bei ya soko inaweza ikawa ni 2500, 2600, 2000 na ngapi, lakini isizidi ule ukomo ambao tumeutangaza. Na hilo tumezingatia gharama zote kuanzia mwagizaji anapoagiza, akiagiza nje ya nchi, gharama za usafirishaji, gharama za bandarini, anapakua, kodi na tozo zote tumeweka, na faida ya huyo tumepiga kila kitu. Kwa hiyo hatutegemei mfanyabiashara yoyote kuuza zaidi ya bei ya ukomo wa juu. Kwa hiyo na bei zetu za ukomo hizi zitaanza kila mkoa, kuanzia mkoa wa kwanza mpaka wa mwisho. Nazo hapa nafikiri tutawapatia, lakini tunatarajia kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam tunataka bei ya ukomo isizidi 2600. Isizidi 2600. Hiyo ndo bei kwenye upande wa Dar es Salaam. Lakini mkoa ambao uko mbali sana wa mwisho, mkoa ambao uko mbali sana ambao ni kule Katavi kwa mfano, bei ya ukomo ni shilingi 3200. Ni shilingi 3200. Huo ndio mkoa ambao labda mikoa ambayo iko mbali ambao bei yake itakuwa ni kubwa kwa kuzingatia gharama za usafirishaji kutoka Dar es Salaam kule wakati ikiingia mpaka kwenda kufika kule Katavi. Bei haitakiwi kuzidi hiyo. Maana yake nini? Maana yake bei kule Katavi inaweza ikawa ni shilingi 2800, inaweza ikawa 2900, inaweza ikawa shilingi 3000, lakini haitakiwi izidi 3200. Na sisi tutakagua nchi nzima, Tutazunguka mikoa yote kuhakikisha kwa kweli hili linasimamiwa. Pale Pwani tumesema bei ukomo wake ni shilingi 2700. Lakini Morogoro ni 2700. Utaona Morogoro na Pwani karibu zinalingana. Kagera ni 3000, Mwanza ni 2900, Simiyu ni 2900, haitaki kuzidi. Lakini kule Songwe kwangu 3000, haitaki kuzidi. Ikizidi hapo hapana. Kwa hiyo huo ndio msimamo ambao tumeamua kuufanya na ndio tumeamua kutangaza hizi bei kwa sababu sheria zilizopo zinatupa mamlaka kufanya hivyo. Lengo la kufanya hivi ni kuhakikisha tunawalinda walaji. Lakini katika kipindi hiki ambacho tunakabiliwa na ugonjwa wa corona, katika kipindi hiki ambapo ndugu zetu Waislamu wanaenda kufunga, katika kipindi hiki ambako sukari ndio inahitajika sana, na tunaona kwamba kwa mfano kwenye corona ukinywa maji ya moto ukiweka na nani inasaidia, watu ndio wanataka kutumia rupo, sasa wanapandisha bei. Hili tumejipanga vizuri, wizara zote mbili, Wizara ya Viwanda na Biashara na Wizara ya Kilimo, tutalisimamia tuhakikishe kwamba kwa kweli wakulima wetu wanalindwa. Hatusingependa na hatutapenda mfanyabiashara yoyote kukiuka. Wafanye biashara zao kwa kuzingatia kanuni, sheria, taratibu zilizopo na miongozo iliyopo. Tutafurahi sana kuona kila mtu anazingatia hili. Na hizi bei tulizozitangaza, nimesema ni bei za rejareja. Maana yake nini? Maana yake bei za jumla tunaiagiza sasa bodi ya sukari wakae na waagizaji wa sukari kutoka nje ili wakokotoe bei za jumla kila mkoa, kuanzia bei zile za wauzaji wa jumla, wale distributors, wale wengine, mpaka hadi inapoenda kufikia kwenye ukomo wa bei ya juu. Sisi tumetangaza zile bei ambayo haitaki kuzidi, lakini bei za jumla zile bodi ya sukari watakaa na waagizaji watakokotoa vizuri, na zote tutazitangaza, tutawaambia wasitangaze ili umma wa Tanzania ujue anapoenda kununua, akinunua bei zaidi ya ile bei ajue tayari hapa amepigwa. Na sisi tukikuta iko hivyo basi atupe taarifa tuweze kuchukua hatua. Kwa ndugu wanahabari, niliona kwamba niyazungumze haya na tuliona kwamba tuseme haya.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.